Saa hii ni 17 1757 hapa Qatar. Leo ningetaka tuangalie vitu zenye unafaa kuwa nazo unapokuja hapa ama unapoenda abroad kwa kazi zako, kwa mambo yako. Kuna vitu ambazo wafaa kuwa umebeba, na hii nitaidirect na venye nilipitia, yeah? Okay, before nikatoka Kenya, kwanza niliulizia agent wangu, what am I supposed to carry? Ama mwenye alikuwa ananileta, what am I supposed to carry? Yeah? And akaniambia huko kila kitu utapata, so usishinde ukibeba kila kitu. So sikushinda nikibeba kitu chochote. Pia nikamuuliza rafiki yangu mwingine, nikamuuliza what am I supposed to carry nikienda. Akaniambia hapana, sijui usibebe nini, usibebe nini, enda hivyo, usibebe nini. So ikanibidi mimi nimetoka hivyo, kwa sababu niliogopa maybe nitaenda kwa check-in na niweze kuziwacha zile vitu zote ambazo maybe ningekuwa nimebeba. So mimi huyo nimetoka Kenya, kwa bagi yangu tu ni manguo na bila kitu kingine chochote kile. So hey, kwanza kwa mfuko yangu I think nilikuwa na 1000 ambayo ilikuwa Kenya. So wakati nilitoka Kenya hakukuwa mambo na hizi maetraza, hakukuwa mambo na vitu zingine. So nilipofika airport sikujua unafaa kuchange zile pesa. Moto. Shida ilikuwa mingi. Wakati nilifika, tulifika airport tukapatana na marafiki wengine ama watu wengine wenye walikuwa wanakuja the same work, in the same company. So tukawa tuna baadaye hatukujuana, lakini tulikuja kujuana wakati tulikujiwa na supervisors pale. Yeah. So tukakujiwa around saa 7 hivi. Kukujiwa mimi kwanza kuna kitu kama kuna kitu ilinishangaza ni language yenye nilisikia for the first time, kitu sikuwahi sikia. Kwa sababu mimi kwanza kuna kati ya wale jamaa wenye tulikuwa tumefika na wao, kuna mmoja alikuwa anaelewa Kiarabu kiasi. Sijui alijulia wapi, sijui ama alikuwa ameenda nchi gani kazi, but kwanza yeye aliweza kujua. So mimi kuna tumeboard gari pale, mimi nasikia tu akiongeleshwa anasema mafi, mafi, mafi. Unasikia amesema mafi, mafi. Sasa mimi wacha nikwambie, niko nacheka chini ya maji, nashindwa wao wanasema mafi nini, but baadaye nilikuja kuelewa wanasema mafi kwa nini. Yeah. Kwa sababu kusema mafi ni kusema ni kama no, ni kama kusema no. So most of the things zenye watu wanafaa kuja huku, ukiona kitu hujui, wewe sema tu mafi. Mafi itakuwa jibu. Mafi. Na ukiweza kama uelewi, sema mafi maalum. Hiyo itakuwa hivyo sawa. So tukafika pale airport, ndio sisi hao tukachukuliwa, kuchukuliwa tukapelekwa accommodation. By the way, hii kitu ilinishangaza sana kwa sababu venye nili expect nitakuja kuona, ilinishangaza kwa sababu ile accommodation yenye tulipelekwa the first night, hiyo ilinistua na nikashindwa maisha yangu imekuja huku kweli. But we found some generous Kenyans who wakatueleza venye tutalala na tukalala. Though kulikuwa na vitu vingi huko, kulikuwa, wacha niwaeleze, let me be frank, hapa hautakuja ati upate maisha mazuri. Huku nikapata nyumba ilikuwa imejaa mende. Mende zinatembea mpaka unasikia mlio wa mende. So Tumefika pale, by the way, ilikuwa hard time kulala kwa sababu ya chenye tuliona. I think kila mmoja wetu alishangaa, ni venye hakuongea kwa sababu after some few months tukipatana tulikuwa tunaongea kuhusu hiyo story. Na unasikia mimi nilipofika pale nilistuka, lakini sikutaka kuonyesha nimestuka. Everyone was alikuwa ameshangaa, kila mtu anashindwa ni nini kumeendelea. So tumefika pale na tukiwa pale tukaweza kuletewa vyakula, biriani delivery pale, tukapewa maji lita moja, 1.8 lita, tukakunywa na tukalala. By the way, nakumbuka kuna jamaa ambaye ako na zile picha, alitupiga picha na kavideo ka short tu, ingawa kavideo ka short tu ya kenye tulikuwa. So tukawa tumepigwa picha, but kila mtu alikuwa amestuka. Then mi nilienda kwa kitanda ya juu na nikalala. Then tunasikia tumeingia saa ngapi? Tumeingia saa 7. Tulimekujua saa 7, saa 8 tumelala. Saa 10 tunaamshwa, tunachenjiwa accommodation tena. Si tukaamka. Kwanza nikurudishe nyuma kidogo, kwa sababu sikujua penye ninapoenda kufanya kazi. Kwanza kwa ndege mi nilikula vizuri. Nikisema vizuri namaanisha niliagiza kuagiza. Hii ikiisha naitisha ingine, kama ni juice ikiisha naitisha ingine, kama ni nini naitisha ingine. So na note kuna mtu mmoja ambaye aliniona venye nilikuwa naenda huko nasumbua nazunguka. Nakumbuka at times nilienda choo. Nilienda choo, kwenda choo kufunga, ikajilock, ikakataa kufunguka. Nilikaa kama 4 minutes nikijaribu kuifungua, imekataa kufunguka. So nikafanya hivyo, nikakula vizuri, nikaagiza, nikakula, nikawa papo. Nikaenda pale kwa room chenye tulipewa, nikakula, nikafyeka. I think watu wengine, ma boys wengine hawakuweza kufyeka kama nilivyofyeka yangu. Mi nilifyeka hata mi ninasikianga kweli nilifyeka sawa sawa. So tumemaliza pale kazi, tumetulia, si kazi, tumemaliza kufika, tumetulia, tumekula, saa 10 ndio sisi hao tumechukuliwa, tunapelekwa accommodation nyingine. Sasa tumefika accommodation nyingine around 5, tukaambiwa tulale, asubuhi tutaletewa uniform. Umesikia umekuja lini? Na ndio umekuja mpaka Nairobi, kuna kwenye ulikuwa umetoka, so umechoka zaidi. Si tukalala, by saa 8 tukaweza kukujiwa, tukatupiwa uniform. Kwanza uniform tuliletewa kama vita. Hehe. Uniform ilikuwa kama vita kwa sababu unatupiwa pale na hakuna mwenye anaelewa, unaona tu watu wanavaa. Kwanza mi nilichukua shati ngapi? Shati mbili, shati mbili, trouser mbili, nikazichukua nikaweka kwa bag. Lakini hapa ndipo shida ilianza, kwa sababu wakati tulifika hivi venye tulipatana nao, tulilala kwa ground, lakini kulikuwa na tuvitanda pale, accommodation ilikuwa mpya. So kuwa tumekaa pale, tumetulia pale, tumerelax, tukavaa nguo na tukaingia kazi saa 8. Hapa ndipo shida ilianza. Hapa ndipo shida ilianza. Umesikia mi sikuwa nimebeba Colgate, sikuwa nimebeba mafuta ya kujipaka kwa sababu nilikuwa nimeambiwa ukifika huko utapewa. Sikuwa nimebeba chochote kile, hata shida wacha inigonge. Na ujue wakati tulifika venye wote tulikuwa na wao, I think mi nilikuwa tu na brush ya kubrush meno tu, hiyo ndio tu nilikuwa nayo, zingine zote sikuwa nazo. Sasa tumefika pale, Kila mtu akawa akapelekwa duty tofauti tofauti tofauti. So hakuna mwenye alikuwa na mwingine, hakuna mwenye angeweza kupatana na mwenzake pale wenye tulijuana. Sasa sisi tukakaa, siku ya kwanza mtu hajakula, Siku ya pili mtu hajakula. By the way, hapa ukija hapa, kama utakuwa na pesa, ukifika airport you need to change from Kenyan currency to hizi currency za ile nchi yenye utaenda, kwa sababu kuongea ukweli utateseka. Usipo change utaumia na utateseka zaidi. So sisi tuko pale tunafanya mambo yetu pale, tuna kazi. Siku ya kwanza hakuna kazi, siku ya pili hakuna kazi. Hakuna vyakula, si kazi, hakuna vyakula, lakini unaingia kazi kutoka asubuhi mpaka saa 4, kutoka 5 asubuhi hadi saa 4. Kutoka 5 hadi saa 4. Siku ya kwanza hakuna chakula, siku ya pili hakuna chakula. Lakini mimi kwa bagi yangu kuna vitu mbili nilibeba, Tropical mbili, Tropical mbili na kuna ile biskuti ambao zinakuwaga kubwa nne, nne, four pieces kubwa kubwa. So nikawa niko nazo pia. Hizo ndizo zilinisaidia kidogo, nikakula. Tukawa tunakaa. Siku ya tatu hivi ndio tulipewa, mimi na rafiki yangu tukapewa 50-50 real, ambayo ni shilingi 1,000, na huku shilingi 1,000 maybe ukule mara tatu, maybe ukule mara tatu. So tukapewa hizo na supervisors, na huku sidhani utapata mama yako ama nani. Hapana, hapa hii ni Gulf, my friend, utaumia kwa sababu kila mtu anatoka duty amechoka, akikuja ni kulala. So you have no one to express shida zako kwake. Hapa unakuja na kazi yako ni kulala. So kitu ya kwanza ningetaka kuongelelea, what you are supposed to have ama kubeba ukitoka Kenya ama nchi zingine. You are supposed to have your sitaki kuongelea mambo na transport, passport na nini. Nataka kuongelelea kuhusu, sitaki kuongelea kuhusu passport na nini. Nataka kuongelelea kuhusu mafuta ya kujipaka, mafuta ya kiwi, maybe slippers, kichana if possible. Hujui utanyoa lini ukija huku mara ya kwanza. Toothbrush, sabuni Omo ama hii nyingine. Kama possible, if possible, kama unafaa kubeba vitu mingi, manguo usibebe sana kwa sababu niko sure ukifika huku nguo zenye zote ulibeba, kwanza unafaa ujue unakuja msimu gani, kwa sababu kama ni msimu wa baridi kama mimi, baridi itakufyeka my friend, baridi ilinifyeka. So kama ni msimu wa baridi, beba jacket moja mzito zaidi na trouser fulani pale ya kushika baridi, unaweza ivaa ndani ya trouser ya kazi. Then hizo vitu zenye unazijua, wasichana wanajua vitu zenye wanafaa kubeba. Nimesema zile essential, na uhakikishe kwamba zote zinalingana na kilo zenye zimeandikwa pale, but mostly usikose mafuta. Nakumbuka kwamba mimi sikuwa na mafuta. Ushaikaa kazini one month bila kujipaka mafuta uso, unasikia imekauka, na unajua huku jua yenye inakuanga uso inakauka inakaa sijui nini. Hivyo ndio nilipitia. Haikuwa experience rahisi, ilikuwa kazi kwa sababu haikuwa mchezo. Kukaa siku kadhaa, mimi sijazoea kukaa bila mafuta, so ilikuwa kitu ngumu sana. Mafuta sina, sina nini. So kiatu ilikaa for one month, 1.5 month bila kufanya nini. So hapa nataka ujue, hautampata mtu ambaye atakushughulikia, hautampata brother yako, hautampata nani.
Maybe uangukie sana umpate supervisor wa nyumbani, utaweza kuongea na. Otherwise ukipata watu wa nchi zingine sitaki kutaja, watu hawajali maslahi yako, my friend, utaumia. So you have to uwe umejipanga kweli kweli. Kama ni pesa, ukifika airport ulizia pale mahali pa kuchange currency, uonyeshwe na uweze kuchange currency yako. Hiyo ni one. Kitu ya pili, ubebe vitu zenye zinafaa, ubebe manguo, ubebe nini, uhakikishe uko chonjo. Kitu ya tatu, ukifika jaribu usikuwe mtu wa kuongea sana. Ukiongea sana utajipata kwa shida. Kwanza kaa chini ya maji, wasome watu, usome nani anaweza kuwa rafiki mzuri, nani mbaya, then utaweza kuchagua marafiki wako kutokana na pale. Juu kuna marafiki wengine maybe hawata fit kwa category yako ama hawatakuwa vile unavyotaka. So please uwe keen ukichagua marafiki hapa, cause haujui kesho itakuwaje. Kitu ya tatu ni kuwa we fanya kazi yako, usikuwe na mambo mingi, fanya kazi yako inavyofaa, fanya duty yako inavyofaa na ujanjaruke faster, kwa sababu ukikaa bila kujanjaruka, my friend, utaumia. So hizo ndizo vitu za maana unafaa kuwa ukijua, na ukija hapa tulia, relax, usimwogope mtu vile, ai, usimwogope mtu vile. Hapa hakuna kuogopana vile. Hata kama ni nani, mnaheshimiana kikazi, kila mtu ako na haki yake. Kitu ingine unafaa kujua, ujue ni wapi unaweza kimbilia haki yako, ujue ni wapi unaweza fanya ili kupata maybe maslahi yako yameangaliwa, maybe mambo zingine zimeweza kuangaziwa vizuri na mambo itakuwa sawa. So huku ni sahi ni 18:21. So yangu ni kutaka kuwashukuru na kuambia asanti kwa wale mmekuwa mkiwatch video zangu. Thank you so much. Have a blessed evening. Na if possible subscribe to my channel na tutaweza kusaidiana. Tunaenda tukiangalianga mambo 1 2 1 2 ya mambo ambayo yalitufinya, yalitusinya, na bado kuwasaidia Wakenya wenzetu kuweza kupata njia ya kuja kazi huku. Yeah, we understand kuwa maisha ni ngumu nchini na lazima tuweze kuangalia. So lazima tuangalie hii mambo yote na tuhakikishe kuwa tunasaidiana. Sio lazima nikupe pesa, sio lazima nikusaidie na kila kitu, but kuna ile advice naweza kupea hata wewe usikie nimekusaidia, na unaweza sema nibarikiwe, mambo kama hayo, na kwa kweli baraka yako itanifikia. So yangu ni kusema asante. Ni kusema asante na tuweze kupeana heshima, tuweze kusaidiana na kuwa makini na mambo yoyote ambayo tunayoyafanya. Hizi nchi, heshima ya maana, kumpea kila mtu heshima ni kitu ya maana, kuheshimu mali ya wengine pia ni kitu ya maana, na kuheshimu mwenzako. Kitu ya maana hapa ni heshima pekee. Hapa tunaishi kwa heshima, si kuogopa nini ama nini, heshima. Na hapa ujue hakuna mzazi wa mtu. Hapa hakuna mzazi wa mtu. So the first thing that you are supposed to do, take care of your health. Na hapo ni kujua uko na health card, na kwa sababu watu wengine wanaumia sana na hii mambo. Na wenye ambao hawana hiyo kadi ya Iqama ama ID, please be careful. Maybe you are paid some few coins. Pesa yenye unalipwa, make sure kwamba uko na kitu around 100, 200 in your pocket for emergency purposes. Then after pesa ama umepata ID, kama kampuni inawashughulikia hiyo mambo ya medical card, make sure umeichukua na mambo itakuwa fiti. So naona kazi tunaendelea poa, tutaweza kuongea na tutaweza kusaidiana pole pole. So if maybe Uko pale unaweza hitaji kuniuliza kitu, you can go to my Facebook page Jimmy Kamoyo, ama uingie kwa page yangu ya YouTube, pia pale unaweza niuliza, then tutaweza kusaidiana. Na ukumbuke kuwa hapa si pabaya na si pazuri, kutalingana na venye utatake mambo yako ya huku na venye utajitekia wewe mwenyewe. Unaweza saidika, unaweza kosa kusaidika kulingana na venye utajibeba. Na next time nataka tuangalie mambo mengine, tutaweza kuangalia yote. Bado kuna vile sijaweza kuwa flexible, but I hope nitakuwa poa. Bye.